Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Yanahusisha wachezaji wa ndani. Ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kupatikana wakati wowote ule. Na kwa wale ambao wanakumbuka kidogo historia, ni pale tu Serengeti alipokuwa mdhamini wa timu ya taifa tuliweza kufuzu pia kwa fainali za CHAN. Kwa hiyo mara zote Serengeti wamepokua na timu za taifa, timu ya taifa imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo asante, Director of Marketing, you are welcome on stage for few remarks. You are welcome.
Unaandika nini event?
Asante sana. Habari za asubuhi.
Disable.
My name is Mark Mugisha.
Ni disable, okay.
I'm the marketing director for Serengeti Breweries, and I'm extremely, extremely pleased to be here. Pole. At Serengeti Breweries, we believe that strong partnerships are what build and build long-lasting results, or deliver long-lasting results. Such a partnership is what we have with the TFF and as a support for the Taifa Stars. Our biggest brand, which is Serengeti Premium Lager, and one of our founding brands, is proud to be the #1 fan of the Taifa Stars in Tanzania. My job here is very, very simple. It is to say thank you to the members of the TFF, especially the secretary and the head of marketing that we have worked very closely together over the last couple of years to make sure that indeed, Mr. President, you're very happy with what you see. And of course, Serengeti is also very happy with what we see. That we are here today is a testament of such hard work. And I would like to say thank you to the team on both sides, both on Serengeti and the TFF. Without wasting any more time, allow me to not introduce, welcome the Managing Director of Serengeti Breweries, Mr. Mark Ocitti, to give us his remarks. Thank you.
Thank you very much, Mark. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Naomba mniruhusu niongee Kiingereza leo asubuhi. The Permanent Secretary, Ministry of Information, Culture, Arts and Sports, Dr. Hassan Abbas, the President, Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia, the most important people in the room this morning, the players of the Taifa Stars, senior members of the TFF management team, fellow colleagues from Serengeti Breweries, members of the press, ladies and gentlemen, good morning. Allow me this morning to thank all of you for coming to witness this historic event in which we as Serengeti Breweries, together with our worthy partner, the Tanzania Football Federation, are signing an agreement to renew the sponsorship of our national team, the Taifa Stars. SBL is particularly proud and particularly honored with the relationship that we have with the TFF that started 3 years ago. And indeed, 3 years ago, we held a similar occasion, a similar function, in which we bankrolled the Taifa Stars, or the TFF, with a sponsorship of 2.1 billion shillings. Our objective then, as is our objective today, was to ensure that our national team displayed its national colors with pride, without worrying about the issues which come when they have to honor international and local obligations.
We are happy and grateful that our sponsorship did not go down the drain, because through the 3-year period that we sponsored the Taifa Stars, we witnessed the Stars registering a string of commendable successes in its various local, regional, and international fixtures that culminated to its qualifying for the Africa Cup of Nations, AFCON Championships, that was held in Egypt last year after being in the continental soccer limbo for a whopping 39 years. It is also within this contract period that we have witnessed the Taifa Stars qualifying for the African Nations Challenge Championship, CHAN, and the next round of the 2022 World Cup qualifying after a win over Burundi. Hongereni sana, congratulations. As a result of this success, and particularly because of the sound management by the TFF under your guidance, Mr. Chairman, we as Serengeti Breweries are happy to say that we have accepted the invitation to sponsor this worthy cause for another 3 years going forward. We have committed this time around 3 billion shillings that will be staggered over 3 years so as to enable the national soccer body and the national team to honor their respective financial engagements. Granted, we have taken this important step knowing very well the important role that sports plays in the nation's economic or socio-economic development. We believe that by sponsoring the Taifa Stars, we are continuing to contribute not only to the growth of the sports sector of this country, but also in reinvigorating local soccer and local football, a game that Tanzania and the world indeed in general so endear. I must say that SBL, Serengeti Breweries, is a big stakeholder of sports in Tanzania. Over the years, we've been partnering with other stakeholders in supporting the development of sports, which we further believe play a pivotal role in empowering the youth in our various communities in the country. It is also true that we as Serengeti Breweries have a soft spot for the national team, Taifa Stars, having made our debut sponsorship to the team way back between 2010 and 2012 and springing back in 2017. And now, to put the icing on the cake, we have renewed the sponsorship with the hope, confidence, and optimism that the Taifa Stars will keep the ball rolling and excel beyond continental fixtures to the next World Cup Championships. May I congratulate you all by saying that Serengeti, and just say that Serengeti is strongly and solidly behind you, Mr. Wallace Karia and your team. The ball is now in your court. Asante sana.
Asante sana Mark Ochit, MD wa Serengeti Breweries, kwa maneno mazuri na kuonesha kweli nia ni njema na tutafanikiwa kwa hii miaka mitatu. Napenda sasa hivi sasa ni muda wa kusign contract. Tutasainia meza hii hapa. Rahim, mwanasheria wa TFF, karibu. Lucia, naomba nisaidie tukio la kusign contract. Lakini hapo hapo dada zangu ambao mna dummy check mjiandae, ukimaliza mtakuja hapa mbele, then tutafanya hiyo check presentation. Jamani, iko live, nione kamera mbele. Tukio liko live, wote mmekuja kuziba hapa. Please.
Please, please, waandishi. Waandishi, waandishi, please, please, please. Waandishi, tukio liko live hapo. Sasa wanakabidhiana. Jamani, tupige makofi jamani. Sasa baada ya tukio naomba niwakaribishe MD wa Serengeti, Rais wa TFF, Dr. Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo pamoja na msemaji wa serikali, pia Legal Director na Isalaim, naomba tukaribie kwenye stage kwa ajili ya cheki presentation. Vile vile upande wa Katibu Mkuu wa TFF Mr. Mark, karibuni pia. Anita, mkurugenzi wa michezo, karibuni. Hii tukio kubwa la kukabidhiana hicho.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Mwambie izime.
Naomba uzime screen hapa. Uzime screen kwa sababu picha hazitokei hapa. Yes, naomba mwakabidhi tu hapo, alafu wadada msogee pembeni. Ukiangalia ndani cheki yetu imeandikwa Tanzania Football Federation 3 billion Tanzania shillings only. Huu ni mkataba wa bilioni 3 ambao umesainiwa leo. Kwa hiyo nafikiri tungepiga makofi kwa sababu ni matukio makubwa sana. Tunashukuru sana kwa tukio hili, kwa kweli ni jambo kubwa sana la kihistoria. Mkataba ni mnono kweli kweli, na vijana wetu wako mbele hapo wameshuhudia. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asanteni sana, na nilikuwa napenda Rais wa TFF Bwana Wallace Karia abaki kwenye mic ili aweze kuzungumza machache pamoja na kutoa shukrani.
Niambie. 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 Nipo kwenye press.
Katibu Mkuu Wizara ya Dhamana na Michezo Dr. Hassan Abbas, Mkurugenzi wa Serengeti Breweries ndugu yangu Mark Ochi, wasaidizi wote kutoka Wizara yenye Dhamana ya Michezo, kutoka Serengeti Breweries, kutoka TFF, wachezaji wa timu ya taifa pamoja na benchi lao la ufundi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na bwana, habari za asubuhi. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa leo asubuhi hii kwenye tukio hili la kihistoria katika mpira wa nchi yetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni wetu rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Dhamana na Michezo Dr. Hassan Abbas. Tunajua una majukumu mengi na ni kipindi ambacho ni kigumu, kazi nyingi, umekuwa unasafiri usiku na mchana, lakini umetenga muda wako kuweza kuwa na sisi hapa. Ni jambo ambalo limetupa moyo sana kuonyesha kwamba shughuli yetu hii bado ina baraka za serikali. Asante sana. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa Serengeti kwa kuweza kukubali Kuanza mazungumzo ya kuweza kuongeza mkataba ambao ulikuwa umeisha wa muda wa miaka 3. Tulisaini mkataba miaka 3 iliyopita. Tulisaini, ilikuwa ni siku chache tu kabla ya kuanza kucheza na ndugu zetu wa Lesotho kwenye safari ya kuelekea AFCON. Lakini leo tunasaini hapa, kuna mafanikio mengi yametokea katika kipindi cha miaka 3 hiyo. Lakini mimi niseme tu kama ni timu combination ya Serengeti Breweries pamoja na TFF pamoja na kocha wetu serikali imekuwa ni ya mafanikio, kwa sababu miaka ya nyuma huko wakati tuna partnership ya Serengeti na TFF ndio tuliweza kufanikiwa kuingia CHAN kwa mara ya kwanza. Baada ya wao kuwa pembeni na sisi tuliendelea, tulifight, lakini tulivyorudi tena kwenye ile combination, ile timu tena ikaweza kufuata ushindi na kuweza kupata mafanikio kama ambayo yamezungumzwa. Lakini pia ni vizuri niyazungumze pia kwamba tumefanikiwa kwenda AFCON, lakini baada ya miaka 39, lakini tukafanikiwa tena kwenda CHAN baada ya miaka 10, lakini baada ya miaka mingi, wala sikumbuki lini tuliingia group stage ya qualification za kombe la dunia, tumefanikiwa pia. Hivi tunavyozungumza tumeanza michakato hiyo ya kwenda tena AFCON, lakini pia ya kwenda CHAN, na pia bado tuna qualification kwenye group stage ya kombe la dunia. Kwa timu hii bado ni imani yangu kubwa kwamba tutaweza kufanikiwa. Nisichukue muda mrefu sana kwa sababu leo ni swala la kusaini mkataba huo, lakini pia tuna tukio jingine la kuweza kutambulisha jezi yetu ambayo tutakuwa tunaitumia. Ni kushukuru tu, lakini na kuwarai partner wengine tayari kwenye industry ya bia, kwa maana ya pombe, tayari tuna partner ameingia, lakini kwa partner wengine bado gharama za timu za taifa ni kubwa mno, hasa katika mashindano ambayo ametusimamia. Bado tunakaribisha mazungumzo ili tuweze kuongeza wachezaji wengine wa kuweza kusaidiana na timu hii ambayo ipo leo hapa inasaini mkataba huu. Tutakaposhirikiana wote kwa pamoja na wadau wengine watakapoongezeka, nina hakika nguvu itakuwa kubwa na tutaweza kufanikiwa. Nafasi hii pia nizidi kushukuru, lakini na kuiomba serikali kwamba sisi bado tunatambaa, tunahitaji msukumo wenu na nguvu ya serikali, na tunashukuru pia katika kipindi hiki ya mafanikio ambayo tumeyapata ni mafanikio ambayo yanaendana sambamba na mafanikio ambayo tumepata kwenye awamu ya 5 ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tutakaposhirikiana pia tutaweza kwenda mbali zaidi kutekeleza vishindo vya maendeleo katika nchi yetu. Nichukue nafasi hii kushukuru na kuwaahidi Watanzania kwamba tukio hili halitakuwa tu limekwenda hewani, litaleta mafanikio. Asanteni sana.
Asante sana Rais wa TFF ndugu Wallace Karia kwa maneno mazuri na yenye kuonesha mwanga kwamba mpira wetu wa Tanzania unaenda wapi, hususan timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Sasa nimkaribishe kwa niaba ya serikali Katibu Mkuu Wizara ya Michezo pia na msemaji wa serikali aje aongee machache. Karibu.
Jamani, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Mbona kama hamjaamka hivi? Labda kwanza nianze kwa kuwashukuru Serengeti na Bwana Mark na timu yako na rafiki yangu Mzee Karia, nafikiri ushakuwa mzee kidogo. Kwanza kwa kunikaribisha, sababu najua ilikuwa ghafla, lakini nimeweza kuja, nimeshukuru kuungana nanyi. Sina hotuba yoyote niliyoandaa, lakini la pili ni kwamba nimestukizwa. Mimi nilijua nakuja tu kukata jicho, Kuiangalia cheki ilivyonona na mengineyo matamu matamu kutoka Serengeti na TFF. Lakini nimepata fursa ya kuongea, basi na mimi niseme mawili matatu machache, nikifahamu kwamba leo ni siku yenye majukumu mengi sana. Cha kwanza ni washukuru sana wadhamini wetu Serengeti kwa kuendelea kuidhamini timu yetu ya taifa. Nafikiri wanahitaji makofi walau matatu hivi kidogo. Nafikiri ni uamuzi mkubwa sana na muhimu na wa kimkakati kwao kama brand ya Serengeti, lakini kwetu kama Watanzania, kwa sababu mnafahamu timu yetu ya taifa ndio kioo cha nchi, na kwa miaka mingi tumekuwa tukistruggle sana namna ya timu ya taifa kuwa na uhakika wa ufadhili. Kwa ujio wa Serengeti na partners wengine, kwa kweli ni wa kuushukuru, kuupongeza na kuuthamini. Kama alivyosema MD Mark hapa kwa Kiingereza, nafikiri mtatafsiriwa baadaye, wengine mshakielewa moja kwa moja, ni kwamba hii ni partnership ya kimkakati kwao, lakini na kwa TFF. Kwa hiyo niwaombe tu wenzetu wa TFF, nimeona mabilioni yameongezeka, tujitahidi kuendelea kuwekeza kwenye human capital ambao ni wachezaji wenyewe wa timu ya taifa, kuhakikisha kwamba zile facilities au huduma muhimu wanazopaswa kuzipata, mkataba huu unawezekana usitoshe, lakini ukazihudumia kwa kiwango stahiki. Kwa hiyo niwashukuru sana Serengeti, nawashukuru sana Mark, thank you. Please bear with us, continue to be with us. I know you can even do bigger things after 3 years of this contract. Probably utaweza ukaenda bilioni 6 huko mbele, huwezi jua. Si ndio jamani? Namchomekea Kiswahili kidogo ajifunze na yeye. Tatu, tunashukuru sana, imeongezeka, lakini you never know, ukaenda 4, 5, 6. Kwa hiyo hii ya kwanza kwa kweli ni shukran kwa niaba ya serikali kwa wenzetu kwa kile ambacho wamekifanya. Sio kidogo, ni kikubwa sana. Mimi bwana nimekuwa mkurugenzi wa habari kwa muda mrefu kidogo, wanahabari mnafahamu. Moja ya kitu Karia anafahamu, nilikuwa nasikitika sana wakija ofisini kwangu pale wanakutana na viongozi labda wa wizara, timu ya taifa inaenda Cape Verde, bakuli. Mnakwenda mnaokoteza bakuli, mnafika Cape Verde, sio? Mnacheza mnarudi. Timu ya taifa inaenda Botswana, bakuli jingine. Mimi nafikiri tupunguze mabakuli. Tuwe na partnership za kimkakati kama aina hii ya Serengeti. This is the future and this is the way to go. Mambo ya kila mechi bakuli, kila mechi bakuli. Mimi niwaombe, nitaomba hapa mwisho, partners wengine waje kimkakati. Hawa vijana wanahitaji utulivu. Dakika 90 za pale uwanjani sio mchezo. Sasa hatuwezi kuwa na timu ya taifa ambayo watu wanakwenda kwenye field kule kupambana kupitia bakuli, alafu mechi inayofuata hawana uhakika, wanatarajia tena bakuli jingine litembee waweze kujua uhakika wa kwenda. I think psychologically pia inakuwa haiwezi kuwa stable kwao. Kwa pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata kama taifa kwenye kipindi kilichopita, kwa kweli tumekwenda AFCON baada ya miaka sijui 39, tumeenda sasa kwa qualifications za World Cup, lakini pia kwa sasa mnafahamu Tanzania inasikika duniani, si ndio? Mbwana Samatta nahodha wetu ambaye nafahamu ameshawasili, anatuwakilisha kwenye ligi za Ulaya. Alikuwa Aston Villa kule, watu wakachakachua kidogo na nini, wakachekecha chekecha, kenda Fenerbahce anafanya mambo, si ndio? Na wachezaji wengine wengi wa Tanzania ambao wako nje. Kwa nchi yetu kwenye hii miaka 5 unaona kabisa kuna mambo makubwa yamefanyika, kuna akili kubwa zinaingia kwenye michezo, na niwaahidi sasa, sisi serikali, amesema hapa tutakuwa makocha. Sisi ni kocha mkuu kwenye hii timu ya taifa, ni meneja mkuu kwenye hii timu ya taifa, lakini vile vile ikiwezekana sisi tutachukua nafasi yoyote, hata kuwa kit manager. When it comes to support the national team, sasa hivi serikali utaiona zaidi. Kwa hiyo msitupe cheo kikubwa sana cha ukocha mkuu. Sisi bwana, hata kuokota mipira, kama kuna eneo serikali inahitajika kuokota mpira kuwezesha timu ya taifa, tuko tayari, tutaokota mipira ili mradi jambo letu liende. Sasa hapa pia mwisho pale rais wa TFF alisema partners wengine wajitokeze. Serengeti wameplay part yao, tunawashukuru sana, lakini nchi hii ina kampuni nyingi. Naomba sana, na mimi sio bakuli, ngoja tumalize tu michakato fulani, sio bakuli.
Sababu mimi sipitishi bakuli, mimi nitapita na briefcase. Nitazipita kampuni, nitazipitia kampuni zote kubwa nchini kwenda kuwasisitiza watusaidie, pamoja na maeneo mengine ya michezo na maeneo mengine ya kimkakati ya nchi, watusaidie kimkakati kwenye timu yetu ya taifa. Kwa sababu mimi nataka niwahakikishie lile kombe la dunia halijaumbwa kwa ajili ya watu fulani, sio? Hata sisi unajua unaweza ukaenda World Cup hata ukila 5 bila 8 sio mbaya. Twende World Cup. Yaani hiyo ndio hiyo azma yetu. Kwa lazima tuwekeze. Kwa hiyo tutaomba partners wengine na tutawafuata, sio barua barua. Mimi sikuandiki barua. Mimi nitakufuata. Serengeti bahati mbaya nilikuwa sijawafuata tayari mkamaliza. Lakini wengine tutaomba tu pale ambapo wenzetu clauses zitakuwa zinabana kwenye competitors tutazingatia. Lakini kwa kweli tutaomba waturuhusu, na najua wameturuhusu, kwa wengine wasaidie hii timu yetu isiwe na stress. Mambo ya mnatakiwa kwenda Tunisia, mnatafuta ndege, mnaumiza kichwa. Mnatakiwa mrudi na ndege muwai, mnaumiza vichwa. Wachezaji wangu mimi nawaahidi nyinyi tulieni. Sawa vijana? Nyinyi tulieni. Nyinyi chezeni mpira, fanyeni mazoezi, tuacheni sisi tuwapambanie. Hatutaki muwe na stress. Sasa kwenye kile kipengele cha partners wengine, pamoja na mimi kusisitiza kwamba tuwaombe partners wengine kwa kweli wajitokeze, lakini na mimi nitangaze tu rasmi, na mimi nimejitutumua tutumua kwa niaba ya serikali, na sisi tumejitutumua. Naomba hapa nitangaze rasmi kwa mara ya kwanza, sijui baada ya miaka mingapi, hiyo tutatafuta historia, sijui baada ya miaka mingapi, serikali kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya timu ya taifa. Sasa nyinyi watu wa michezo mtatafuta historia, mara ya mwisho ilitengwa lini? Lakini kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge kwenye huu mwezi Juni, bajeti kuu ya serikali, ukienda kwenye component ya michezo, ukishuka ndani, ukiingia ndani zaidi kuna vifungu. Sasa kwa sababu mimi sikuja na cheki, nilikuwa sijajiandaa. Naomba leo nisitaje ni shilingi ngapi, lakini confidently kabisa kwa mara ya kwanza serikali nayo, unajua sisi serikali tuna ile style ya kama hapa nimekuja mgeni rasmi, si ndio? Nimepiga suti na nini. Ukiondoka kweupe. Tunatoka tunaenda kwenye mazoezi, tunatembelea wachezaji, unafika hotuba ndefu na nini, tunawaamini, tunawapongeza, unaondoka mweupe. Kwa mara ya kwanza this time around, vijana, mkiniona nimekuja mazoezini, mjue nakuja na kitu. Kwa hiyo serikali pia ni partners. Serikali pia ni partners kwa msingi, ukiacha ulezi na nini na hayo mavyeo mengine, kwa sasa tunakwenda kuwa pia financiers wa timu yetu ya taifa. Ni timu ya nchi, ni identity ya nchi. Kwa hiyo tumewekeza na sisi kiasi fulani kitasaidia. Kama ni biskuti sio mbaya. Maana Mark kantisha bilioni 3. Sasa mimi ndo nimeanza anza kwa sababu ni mara ya pili hii. This is your second time, eh? So mimi nafikiri nisitaje kwa sababu umenitisha. 3 billion is bigger. Kwa hiyo mimi niseme tu nimetenga kitu, hamwezi kukosa chakula kizuri, kuku kidogo, ukavuta biskuti, matunda na juisi. Hicho ndicho nacho wahakikishia. Kwa hiyo mwisho kabisa niwatakie kila laheri kwenye maandalizi ya mechi yetu ya kirafiki, nafikiri na Burundi tarehe 11. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa wote uwanjani tukawashangilie. Niwaombe Watanzania wote popote mlipo, pia shamra shamra huko mitaani, mitandaoni ziwepo. Tuwape moyo vijana, tuwape sapoti. Na kwa kweli ningeomba ile siku ya mechi kila Mtanzania aache shughuli yake, twende pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeupa jina kubwa la mzee wetu kiongozi aliyofanya jambo kubwa, twendeni pale tukawashangilie. Lakini ukienda uwanja wa Taifa pale usiruke ukuta. Maana nyinyi Watanzania nao mnaniangusha. Usianze mishemishe za kutaka kwa kupenya. Tukachangie mapato pale, ni sehemu pia ya kusaidia vijana wetu kuendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nafikiri niwaalike, lakini kuna N-card mkate, tumeweka mfumo wa kisasa pale, mapato yameongezeka sana, yanarudi kwenda kusaidia michezo. Asanteni sana, nimefurahi kuwaona na washukuru sana. Asante sana.
Yalikuwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa hoteli ya Serena iliyopo jijini Dar es Salaam, ikiwa timu ya taifa ya Tanzania inaelekea katika mchezo wake wa kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA siku ya Oktoba 11 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Taifa Stars dhidi ya Burundi. Kumbuka Global TV Online tulikuwa live katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo imetambulisha jezi zake mpya, lakini pia imeingia ubia na bia ya Serengeti imeingia leo mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 3. Global TV Online ilikuwa live ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1 4
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
8 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili.
B
Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
B
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.